Miaka ya nyuma au mwaka 2017, 15, 16 tulikuwa na shida au tulikuwa na mapungufu makubwa sana ya dawa, na ni mojawapo ya kero ambayo ilikuwa inafanya wateja wanaokuja katika hospitali yetu kulalamika kwamba wanakuja wanaandikiwa, lakini hawapati dawa. Lakini kutokana na hilo basi tuliona kuna umuhimu wa kufikiria na umuhimu wa ni jinsi gani ya kuweza kutatua changamoto ya upungufu wa dawa katika wilaya na katika vituo vyetu na katika hospitali yetu ya wilaya. Kwa kweli, kwa kushirikiana na wadau mbalimbali CHMT pamoja na meneja wa kanda wa MSD alikubaliana na idea yetu ya kufungua duka la dawa ambalo tuliweza kupata mkopo wa dawa, tumeweza kufanyia kazi na tayari tumeshaanza kulipa. Kwa sasa tuna miezi mitatu tumeshalipa milioni 21 kwa fedha dawa tulizokuwa tumekopeshwa, na upatikanaji wa dawa ni asilimia zaidi ya 92. Kwa kweli tangu tumefungua duka la dawa, hali ya wagonjwa kulalamika iliondoka moja kwa moja, na kila mgonjwa anayekuja na anayekuja anapata dawa zake kwa wakati, masaa 24 anapata dawa bila usumbufu wowote. MSD nawashukuru sana, ndio wadau wangu wakubwa, na mimi siwezi kununua dawa nje ya pale.
MSD. Tumedhamiria kuokoa maisha yako.